Anton akiwa na umri mdogo, familia ikamsakizia awalee ndugu zake mapacha na mke wake akiwa bado na umri mdogo kabisa. Kwa hiyo Grace na Filigilia wakalelewa na kaka yao. Mungu bariki, wakakua. Siku moja hali ya maisha nyumbani kidogo imeanza kuyumbayumba. Grace na Filigilia ni mabinti warembo pale mtaani kwetu, wanaitwa Majengo C. Shilingi mbili tatu haziwapigi chenga. Siku ya kwanza imetayarishwa chai ya familia, lakini hakuna vitafunwa. Grace na Filigilia wamenunua maandazi na vitumbua, wamenywea chai. Siku ya pili hali bado kwa Anthony haijakaa sawa. Vikanunua vitumbua na maandazi vikawekwa kwenye sinia. Huyu Anthony alikuwa fundi seremala. Akaenda kuambiwa kaka, chai tayari. Katoka kwenye kiwanda chake cha carpentry, kaingia ndani, anachukua kikombe cha chai, anataka akamate na vitumbua. Grace akamkamata mkono kaka yake. Akamwambia, ni wewe brother, ina maana sisi ndio tunakununulia vitafunwa kila siku. Wewe kweli huna hela ya vitafunwa wewe. Leo bwana jitegemee vitafunwa. Anthony hakuamini. Akaacha vitumbua na maandazi, akachukua kikombe cha chai, akarudi kwenye kiwanda chake pale. Akajua wakati akiendelea kuinywa ile chai, mmoja wao watamfuata kumwambia, kaka, tulikuwa tunatania vitumbua ni hivyo au maandazi ni hayo. Lakini kainywa chai mpaka kamaliza. Akiingia mle ndani anakuta na ile sinia ya vitafunwa nayo nyeupe. Akagundua kwamba dada zangu walidhamiria leo kuninyima vitumbua na maandazi yao. Ikamuumiza sana Anthony. Akaenda pale akafikiria, hivi ni kweli inawezekana Grace na Filigilia wanishike mkono mimi kwa kitumbua cha shilingi 20 by that time? Akazongwa na mawazo, akazongwa mpaka akaona hakuna future. Akaingia ndani akachukua baiskeli yake, akaenda idara ya mifugo. Pale mifugo palikuwa na jojo pale, wanaogesha ogeshea mbwa na nini. Akaenda akachukua Didma. Akarudi nyumbani na baiskeli yake, akapaki, akaingia chumbani kwenye store ambayo ameweka mambao yake. Akajifungia, akanywa Didma. Baada ya muda akasikia mtu anapiga piga milango nini, akienda pale damu puani, damu mdomoni. Akimbizwa hospitali, Anthony kafa. Anarudishwa nyumbani, watu ambao wameenda kuchukua ule mwili wanamtoa nguo zile ambazo Anthony alikuwa amevaa. Kwenye mfuko ndani wa suruali anakuta na shilingi 10,000. Wakati ule 10,000 ni pesa nyingi sana. Watu kwa haraka haraka sema huyu Anthony mjinga sana huyu. Anajiua kwa kunyimwa vitumbua wakati ana shilingi 10,000. Sisi walimu wa saikolojia tukasema hapana. Kilichomuua Anthony sio kwa sababu amenyimwa vitumbua vya shilingi 20. Kilichomfanya Anthony asione future ni tendo alilofanyiwa na watoto ambao amewahangaikia toka wakiwa siku ya kwanza wanazaliwa.
Hadhi na heshima yake.
Laiti Anthony angenyimwa vitumbua na mbaki wala asinge commit kifo. Sasa humu ndani mwenyekiti, kuna watu wanafanyiwa ubaya humu. Wakikasirika na wakinuna, nyinyi mliowafanyia ubaya mnawashangaa. Yaani mtu mmemdhulumu mpaka haki zake za msingi za mwanachama wake. Mtu ambaye amesacrifice maisha yake yote, amesacrifice mali zake, amesacrifice elimu yake, anafanyiwa ubaya na mwanachama mwenzake wa kawaida kabisa, alafu akikasirika, sasa bwana wewe poa bwana, haya mambo yanapita tu. Saikolojia hiyo haikubaliki. Tukitaka kujenga mahusiano mema, tuimarishe mawasiliano. Tukitaka kuimarisha mahusiano, tuimarishe upendo.